Nataka clip mtu umependeza, umevaa cheni zinaonekana, miwani inaonekana, ndio vitu tumevipanga, production proper. Watu wetu wakija, vyombo vya habari visimame wapi vipate coverage nzuri, kila mwandishi, kila watu wapate nafasi ya kupiga picha za wasanii wao. Kwa sasa tumepanga proper kweli. Mamoto, macheche, manini, yani kaeni vizuri tuandishi. Kisogea vibaya mpigwa cheche. Sasa hiyo itabidi ajibu Diamond, mimi nipo hapa kama mkurugenzi bwana Nasibu Abdul. Hiyo majibu atajibu Diamond akiwa kwenye mambo ya sanaa huko. Lakini mimi nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi nawapongeza wenzetu wa tamasha jana pia lilienda vizuri. Au vipi bwana? Wamefanya vizuri. Sisi tumeanza tumefanya babu kubwa. Au wamejitahidi ndugu zetu wa Simba wamefanya vizuri. Burudani zimeenda vyema. Nimependa yule msemaji ameingia na ngamia. Ile nimependa kweli bwana. Nampongeza kweli rafiki yangu. Swala limeenda vizuri na hata wasanii wameperform vizuri bwana. Mimi nawapongeza tu kiukweli. Sasa sijajua Diamond yeye huko atakuwa na comment gani, maana yule bwana anaweza akaamka na comment yoyote. Lakini kwa mimi kama bwana Nasib Abdul mkurugenzi wa taasisi nawapongeza, wamefanya kazi nzuri sana.
All right. Hii mic inabidi switch sana.
Wakati mwingine si dhambi kuchange plan, unaona kama ushindi upo katika plan B. So nilitakiwa kutoa album before, lakini kuna vitu ambavyo havikuniridhisha mimi kutoa album, nikasema hapana, sina haraka. Especially kwanza nilikuwa nataka kabla kutoa album niimarishe vyema taasisi yetu upande wa media. Mungu katubariki media yetu tumeimarisha kweli kweli. Baada ya hapo mimi nimeanza kufanya muziki kama mwanamuziki Julai ndo nimeanza, ambao nimeachia project ya My Baby, Shu, nimeshirikishwa Enjoy, nimeshirikishwa na Lava Lava, nimeshirikishwa na Ray Vanny. Mwaka huu zitatoka nyimbo nyingi sana. Ijapokuwa tumesikia wasanii hapa katikati wakiwa wanalalamika kuhusiana na distribution companies zimekuwa zinazingua sana. Of course tunaona, tunaelewa, na sisi kama taasisi ya Wasafi pia kuna vitu vingine tunaenda tunakutana navyo, japo hatupendi kuvilalamikia sana. Kuna restrictions zilikuja za kutengenezewa mazingira kuzuiwa kutoa nyimbo zetu, kwa sababu kwa bahati mbaya distribution tunazoshirikiana nazo zimeanza kufungua lebo nazo. Yaani distribution imekuwa ndani yake inafungua lebo. Sasa inapokuwa inafungua lebo inakuwa na personal interest ndani yake. Ina maana unakuwa sisi tukitoa nyimbo tunaua nyimbo za wasanii wao. Badala ya kuwa distributor ambaye anatakiwa achie nyimbo zote, amekuwa distributor ambaye ukitoa nyimbo yeye anaona kama nyimbo ya msanii wake. Yaani anaanza kutazama biashara ya kitu kimoja kimoja. Sababu kwa msanii wake mtandaoni si nini. Mimi napambana chini chini kama hasa twende kisheria. Kwa tuko tunapambana nao. Tuko tunapambana nao kwa sababu unapotengeneza restriction wasanii wasitoe nyimbo, maana yake unataka kuwaua sana. Si ndio? Sasa kwa bahati nzuri hii ni taasisi ambayo ina wanasheria, ina management, ina timu. Kwa ina maana naona ndugu zangu wengine mtu anapata hasira, watu mpaka wanaandika mtandaoni kama distributor unazingua. Watu wengi wamezuia nyimbo zao kutoka. Distributor alikuwa anafanya mambo ya hovyo sana. Sitaki kumtaja jina lakini wenye akili wanajua. Fanya mambo ya ajabu sana. Huwezi kuzuia watu wasitoe kazi, watu watakiwa watoe kazi. Watu watoe kazi baada ya siku 21, mtu anatoka wiki nyimbo itoka baada ya siku 21, watu wataishi vipi? Kwa hiyo sisi kama taasisi tumedili nalo kitaasisi chini kisheria. Na ndio maana zimecheleweshwa. Ilikuwa inatakiwa tangia Agosti ikianza tu. Mimi tarehe 3 nilikuwa natakiwa nitoe nyimbo yangu. No, tarehe 3 nitakiwa nitoe nyimbo ya Mbosso. Tarehe 10 nilikuwa natakiwa nitoe nyimbo yangu mimi. Lakini ratiba zimebadilika. Umeona, so album na vitu vingine nadhani schedule iko inapangwa kwa sababu kuna vitu kidogo distributor anavileta vya have make sense, na sisi tuna deal nao kisheria zaidi ili kuweka sawa release zitoke, kwa sababu tushasema tunatoa ngoma mfululizo, kwa tushakuja na mikwala kama Agosti ngoma za Kimarekani, unaanza kutia figisi mzee wangu, nataka tuonekane tunaongea uongo. Yeah.
All right.